Kwanza vijana au mabodaboda wote tuna furaha kubwa kupata msemaji ambaye ana uwezo wa kuingia bungeni akafikisha kero zetu. Yaani miaka 5 iliyopita huyu aliyopita amekaa, kuna watu hawajawahi hata kumuona, lakini tumepata kiongozi ambaye anaweza kufikisha kero zetu sehemu yoyote na zikasikilizwa. Naelewa leo hii mabodaboda kuna kero nyingi zinatusumbua, ila tunaamini kupitia Baba Levo kero zetu zitaisha, na ndio maana tuliposikia anakuja tumeacha kazi, tumeacha tujali, tuna mabosi wala ni tumepaki vyuma tuje kumpokea, tumuoneshe uzalendo. CCM!
Kwanza mi kama kijana nategemea vitu vingi sana kutoka kwa Baba Levo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana inspire vijana wengi kuanzia alipoanzia mpaka the way alipofikia. Ni kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi na amejaribu kuyafanya kuanzia kwenye masuala ya kisiasa. Amejaribu kuwaonyesha vijana kwamba tunaweza, na kupitia yeye tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa imani yangu ni kitu kizuri, na tunaamini kupitia Baba Levo wengi tutajifunza sana kupitia yeye.
Yaani kwa kweli tunarundika, sio kutiki, ni kurundika kura kwa Baba Levo na kwa mama yetu Mama Samia. Kura zote tunataka tuwapige mitano tena, tunarundika yani. Maana vijana wote wamesema wanamrundikia, wakina mama, wakina baba na vijana. Yaani ni kipenzi wa watu wote. Rika zote tumempenda.
Lakini mimi na hakika kwa kijana huyu ni mbunge. Tayari tunahesabu ni mbunge. Wewe unaona uhalisia tu, jiografia ambayo ipo hapo uwanja wa ndege. Ni vijana ambao ni wale kipenzi wake, na vijana ndio sehemu ya taifa la kesho. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona aendane na taifa la kesho, na vijana wamtume kama vijana, kijana mwenzao kwamba katusaidie moja mbili tatu, akafanye. Kwa hiyo tunakwenda na wakati. Baba Levo kaingia kwa wakati, it is go.
Mimi nimefurahi, na kama asingepitishwa mimi na nani ningekufa. Kwa sababu kwanza moja, mimi ni mjumbe wa UWT. Moja, nilikataliwa kupiga kura kwenye kata yangu kwa sababu ya kumtaja ati mimi nampigia Baba Levo, nikakataliwa. Tumekataliwa watu 69 kumpigia kura Baba Levo, lakini tunashukuru Mungu tulikaa nyumbani, lakini leo Mama Samia tunamshukuru katurudishia Baba Levo. Tunapenda, yani tuna furaha, yani nina furaha mpaka nazimia, naota. Saa mbili. Yani saa mbili, hasa kwenye kata yetu saa mbili kamili. Toka sehemu imeanza Tanzania, kata yetu sisi huwa ni ya kwanza. Hatujawahi kuangusha diwani wala mbunge. Mimi sasa cha kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe ni jeshi.